Unapona? Bwana asifiwe sana. Mahusiano yako na Mungu. Nisikilize. Nipo nataka kumaliza. Amen.
Amen.
Nisikilize niongee hiki kitu. Niangalie, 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 niangalie. Katika watu ambao wataingia jehanamu wengi ni watu ambao wapo kanisani wanaosema wameokoka. Nipe masikio yako na unisikilize vizuri. Haleluya.
Amen.
Katika watu ambao wataingia jehanamu wengi na watakosa mbingu ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa nani? Nisikilize. Ukiona mtu hapa anafanya miujiza au huko huko nasikia akifanya hivi nini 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 nini, nisikilize. Mungu ndio maana mwanzo nikasema kwamba shetani hata kuzuia usifanye huduma, ila atakachokuzuia, atakachopambana na wewe ni wewe kuhusiana na Mungu. Yaani mwili wako atauruhusu ucheze hapa, atauruhusu uende huko kahubiri, lakini mahusiano binafsi wewe na Mungu shetani atapambana nayo. Kwa nini nimesema kwamba watumishi wengi wataingia jehanamu? Yesu akasema hivi, wengine watasema kwamba Baba, tulitoa pepo kwa jina lako, tuliombea wagonjwa kwa jina lako, tulienda kuona wagonjwa, wahitaji, maskini, nini, mbona umetuacha? Lakini atawaambia kwamba tokeni mbele yangu, siwajui. Isikutishe kuona kuna mtu anakuja anafanya huduma hapa na miujiza inatokea mingi, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Hiyo isikutishe ikakufanya uamini kuwa yani huyu jamaa yani ndio mia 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 mia. Kama mahusiano yake na Mungu yako vibaya, jehanamu inamhusu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usione wakina fulani huko mnawasikia huko wanagaa vitu, mafuta, nini nini nini, miujiza mingi, watu wakienda hana mguu, hata kama akienda mguu haupo, anakuja mguu umeota. Nisikilize, hiyo isikutishe. Na hiyo haimtishaji Mungu hiyo. Mungu anaweza akakutumia na ukitoka. Kwani hujawahi kuona kuna mtu anatoka madhabahuni anahubiri kwa upako, watu wanafunguliwa, ila akitoka hapa anaenda kuzini? Nipungie mkono kama unanielewa. Nitakwambia kwa nini Mungu huwa anafanya hivi. Amen.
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 Kuna mtu anaweza kaja hapa kufundisha ukaona upako, akisema ishapokea, watu mnajaa ki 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 ki, anguka anguka anguka, lakini ni mzinifu wa hatari. Anaweza kawepo pasta anahubiri kwa upako wa ajabu sana, akianza kuhubiri watu wanapokea nini nini, miujiza mingi, miujiza mingi, lakini analala na waumini wake. Lakini akifika madhabahuni nguvu za Mungu zinatokea. Kwa nini? Kwa nikupe thibitisho mbili. Kwa nini Mungu huwa anatokea hata kama mtu anayemuita ni mwenye dhambi, ni watu wa ovyo, haeleweki? Bwana asifiwe.
Amen.
Thibitisho la kwanza, soma andiko la ndio kumalizia hapa sasa. Mathayo 18:20. Jambo la kwanza, andika jambo la kwanza. Kwa nini Mungu huwa anawatumia watu hata kama ni wenye dhambi, ni wabaya, ni wachafu? Na hawa ndio wale ambao Mungu alisema kwamba wataanza kusema tulitoa pepo, tulifanya miujiza, mbona umetuacha Mungu? Lakini atawaambia siwajui ninyi. Amen. So usimwone kuna mtu hapa ni mtumishi anafanya kazi ya Mungu hapa ndio akajua 100% huyo ashaenda mbinguni. Nisikilize, kama mahusiano yake na Mungu yako vibaya, mbingu hata inusa. Hata kama mngekuwa mnamuona hapa upako mwingi unashuka na nini na nini na nini. Yaani mimi hapa hayo yanayofanyika hapa.
Nilipokuwa makini nikajisahau, nikashindwa kuhusiana na Mungu vizuri, jehanamu kama utakuwepo na wewe tutakuwa wote. Yaani Mungu hataangalia kwa kaseka family kaienda kakongo pale kakafanya hiki na hiki na hiki. Mungu haangalii hicho. Alafu uzuri Mungu anasema hivi, yeye huwa anaangalia mwisho, haangalii mwanzo. Kwa usifikirie kwamba kuna mtu mwingine yuko hapa anakuambia, nimeshazeeka. Sasa kwa nini nimtumikie Mungu? Nimeshachoka, mwili wangu wenyewe umeshachoka, nini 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 nini. Nasubiria tu kufa. Anaamua kukaa nyumbani, anasubiria kufa. Anasema nimemtumikia Mungu kwenye ujana, nimefanya hiki na hiki, nimefanya hiki na hiki. Sasa hivi nimeshachoka sasa, ngoja nipumzike. My friend, utapumzika kazi ya Mungu mpaka tukianza kukuimbia parapanda Italia, parapanda tin tin tin. Tin, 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 tin. Yaani hiyo ndio siku ambapo utakuja upumzike. Baba mmoja, kuna baba mmoja yupo, ananiambia yupo Bukoba. Yupo, aliingia kwenye group langu ambalo wanafundisha. Akaniambia mimi nimestaafu uchungaji. Haleluya.
Amen.
Ni Mluteri hawa Luteri hawa ambao wanastaafu nani? Wanastaafu uongozi, uchungaji. Akasema mimi ni Mluteri, nimestaafu uchungaji. Kwa hiyo nipo natafuta sehemu nyingine ambapo nitaenda kuendeleza kazi ya Mungu. Yaani anahangaika, anahangaika, anahangaika. Sasa akaniambia hapa nimeamua kuwa naenda nini masokoni kuhubiri injili nini na nini. Sheria za kanisa zimeshamwambia wewe uruhusiwi kuwa mchungaji tena. Lakini yeye akajitambua kuwa nitastaafu kazi ya Mungu mpaka nikifa.
Amen.
Kila siku anashinda mitaani anahubiri injili. Ni mzee. Aliniambia sana miaka 60 kama 60 70 na ni mzee. Lakini juzi akanipigia simu akaniambia hapa nina kipindi kila wakati huwa naenda sokoni kupiga injili na kuhubiri injili. Na akaniambia nikipata mtu ambaye, nikipata kanisa ambao mtanipokea, naanzisha tawi nimalizie mwendo wangu. Wewe una miaka 60 hapo unasema nimeshamtumikia Mungu sana. Ukifika hapa mbele unaanza nilipokuwa kijana, unajua nilipokuwa kijana, nilikuwa namtumikia Mungu wewe. Kwa sasa hivi umeshakufa. Yaani kama bado upo hai, endelea, piga kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kama bado Mungu anakupa nguvu ya kuweka mguu wa kwanza ukakubali, mguu wa pili ukakubali, ukaanza kutembea, I say piga kazi. Piga kazi. Yaani piga kazi mpaka kieleweke. Utastaafu ukifa. Yaani hiyo ndio inatakiwa iwe ndio kustaafu kwa mtumishi wa Mungu. Amestaafu kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Oh, mimi nishakuwa bibi, nimeshazeeka. Wewe niambie wajukuu zangu mwende kanisani, mwende kanisani wajukuu zangu. Mimi nisaliki sana huko zamani huko. Aha. Shauri yako. Mungu anaangalia mwisho. Utakapofika mwisho wako, alafu angalia ulipo, akute umeweka nne kwenye kitanda, umekaa, umesubiria kufa. Umekaa. Unasema nimesha staafu kazi ya Mungu, nimemtumikia Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kina Ibrahim waliishi miaka 100 na huko. Kina Musa miaka 120 na Musa ana miaka 120 lakini bado anatembea miaka 40. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatembea miaka 40 jangwani, yupo na kundi, ana miaka 120. Wewe miaka 60 alafu unasema kwamba nimeshazeeka, kazi ya Mungu naiacha. Wenzako miaka 120 anafunga siku 40. Musa miaka 120. Wakati amepanda mlimani ndo aliposhuka akakosea.